Ebwana, kama dawa. Ebwana, pamoja na tuseme tuanze na Leopard. Juzi alikuwa anaongelea kuhusiana na kundi lake Leo Sound, yani studio yake Leo Sound, kwamba kufungua masuala ya music na kukamilisha vitu vya video production. Kifupi ametoka kwenye hatua nyingine kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli anajituma na pia amefanya kitu kikubwa sana kuwasaidia wasanii wenzake na vijana wenzake kwa kupata nafasi ya kazi na vitu vingine. E bwana, kutegemea na hivyo amewapongeza sana na mashabiki zake ambao wanamsupport muziki mzuri. Kwa hiyo amewashukuru sana kifupi, na anaendelea vizuri na sanaa yake. Kwa hiyo muda sio mrefu tunategemea kuona Leopard anaanza kuwasaidia wasanii wenzake underground ambao wanachukia. Kwa hiyo hivyo yani. Kutokana na hivyo, pamoja na tunaenda kwa upande wa Alikiba, pamoja na Alikiba kuwa trend namba 1 kwenye akaunti ya YouTube, nyimbo yake Dodo, amepata pigo kubwa sana la kutoka wasanii wake wawili Killy na Cheed kuacha kuwa Kings Music. Kwa hiyo kidogo imekuwa utofauti kidogo na watu wameshangaa sana kutokana na hilo jambo, kwa sababu hawakutegemea kabisa kama inaweza kutokea hivyo. Lakini sababu kubwa bado haijajulikana, japo kuna watu wanaongea kusema bwana Kings Music ndio imekufa, imeenda hivyo, imekuwa hivyo. Yani ni kitu ambacho kwamba bado hakina uhakika, lakini kwamba Killy na Cheed wameandika ujumbe mzito sana kwenye akaunti yao ya Instagram, na pia kuna vitu ambavyo nahisi vinaendelea kati yao na Kings Music. Channel hii ili tuweze kupata habari mbalimbali na vitu vingi kabisa kuhusiana na mambo ya masuala ya music, mambo yetu ya sanaa.